What's up everybody, mtazamaji wa Mpenja TV, leo tuko headquarters za Betika na hapa tumekuja kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa, na hapa niko na watangazaji nguli wa football. Upande wangu wa kushoto yuko Baraka Mpenja, naona ana vibe kweli, lakini pia upande wangu wa kulia niko na Ghalibu Mzinga. Baraka Mpenja, naona umechangamka. What's up?
Koma sava.
Ha.
Koma sava.
Unjani.
Kunjani. Asalamu alaikum.
Moja umesahau kuna hii afu hivi.
Ya, hiyo. Afu.
Hii furaha ya nini? Hii furaha yote ya nini Baraka?
Yani niko vizuri.
Aha.
Yani niko vizuri.
Aha.
Nimelamba dili, nimekula mpunga mrefu kutoka kwa matajiri. Wamepoa Betika, wamenitia hela nyingi.
Aha. Ndio.
Balozi wa Betika, na kwaje mnyonge, tajiri ameshacheka, Betika wamecheka, mtoko wa kibingwa, niko full. Yani pesa ni bwelele. Sasa hivi wewe niambie unataka nini?
Gari.
Showroom gani? Pesa ipo.
Twende kwa medali.
Medali. Medali. Weka hapo hali ya Anaconda new model. Namtia huyu hapa. Pesa ipo kutoka Betika. Sasa wewe Betika wametoa zaidi ya milioni 100 kwenye kampeni nzima mtoko wa kibingwa.
Bwana Baraka Mpenja, furaha yote hii ulionayo, tupe maneno kidogo kwanza hapo tuchangamshe.
Hujambo na karibu sana katika makao makuu ya Betika hapa Dar es Salaam. Leo ni siku kubwa kabisa ambapo tunazindua mtoko wa kibingwa msimu wa 8 na zitatolewa zawadi mbalimbali. Iko shilingi milioni 100. Hilo ni gawio kwa washindi wa kila siku na wiki, lakini kuna tiketi 500 za kushuhudia Simba na Yanga zikicheza katika maeneo mbalimbali, lakini kuna tiketi za ndege ambapo unatoka nyumbani huko uliko unakuja Dar es Salaam kushuhudia mambo mazuri kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakika Betika ni vidume, hakika Betika ni watu wa uhakika, hawana mbambamba. Betika wanafanya mambo makubwa, wanatoa mzigo wa kutosha kabisa, na mambo ni bulbul, mambo ni telebie. Mwenzangu ni Mzinga Ghalibu.
Usimalize, usimalize. Twende kwa Ghalibu Mzinga.
Bwana, kama ni mawe basi Betika ni jabari kubwa kabisa ambalo linapatikana katikati ya taifa la Tanzania. Lakini kama ni vyombo vya usafiri basi Betika ni Titanic, ni meli kubwa kabisa ambayo tunakumbuka kumbukumbu zake hazikuwa nzuri, lakini hapa mambo ni mazuri kwa maana fedha nyingi zinatolewa. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele kuanzia mechi tatu, ili mradi uwe mshindi na kujishindia tiketi za VIP katika mechi zinazohusu Simba, zinazohusu Yanga kwa msimu huu wa 2024 2025. Chagua Betika, Betika na Betika. Ukitaka kubetika nenda kabetike, ni mtoko wa kibingwa ambao hautakiwi kukupita.
Na kama una shida na mpenzi wako, beti na Betika, kwa sababu unaweza ukapata pesa ya kumtoa bata, akala mtoko wa kibingwa, akala sambusa, marosoroso, samaki, wali, biriani, kwa sababu wanawake wanahitaji mawe, wanahitaji fruits, wanahitaji faranka. Kwa beti na Betika upate pesa. Pesa ni sabuni ya roho. Pesa na kufanya unatakata, unakuwa umepoa, umepoa tajiri. Betika we, le mtoto wewe, mashallah.
Bana, ni tambo za Baraka Mpenja pamoja na Ghalibu Mzinga. Hawa ni watangazaji nguli wa sports hapa Tanzania, hususan upande wa soka. Sasa bana, nimesikia mmezungumzia kuhusu kushinda tiketi za kuangalia match za Simba na Yanga. Hapa tumeona Simba na Yanga wamefanya usajili mkubwa sana. Simba Day tumeona ilikuwa vizuri sana, usajili wa wachezaji wengi, lakini pia kilele cha wiki ya mwananchi tumeona wachezaji ambao wamewasajili, wale wachezaji wenye majina makubwa, lakini pia wameweza kumbakiza MVP Aziz Ki. Mnazungumziaje usajili huu kwa jinsi mlivyouona kuelekea ngao ya jamii? I believe mashabiki watakuwa tayari wameshaanza kucheza kuanzia hivi leo, watakuwa wameanza kucheza na Betika ili waweze kushinda tiketi, si ndio? Kwa sababu semifinals za ngao ya jamii itakuwa Simba na Yanga, itakuwa mechi ya kwanza.
Kweli?
Tuanze na Ghalibu Mzinga.
Bwana, wachezaji waliosajiliwa ni wazuri. Kabla kuanza kuelezea kuhusu wachezaji, kwanza kwenye Simba na Yanga watakapokutana umpe nani? Kwenye Simba na Yanga tumia akili yako brother. Tumia akili yako sister. Yes, ambao umezidi umri wa miaka 15. Tumia akili yako, tumia hela zako kuchagua umpe nani kati ya Simba na Yanga watakapokutana. Lakini tofauti na hapo, mechi zingine zinazofuata, Uwe unawafatafata hawa Simba na Yanga, uwe unawafatafata, mambo yatakuwa vizuri. Lakini tukija kwenye swali lako la msingi sasa. Swali la msingi kuhusu wachezaji ambao wamesajiliwa. Wamesajiliwa wachezaji wazuri sana, tumewaona katika matamasha yao. Wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa mfano kwenye mechi ya ile ya Simba ile, sio? Alikuwa akizungumzwa sana Debora muda mrefu. Debora, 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 Debora. Akaja akapiga msumari mmoja mzito, si unakumbuka ule? Ulivyoenda pale pale, afu sio muda mrefu, hata kaingia dakika kadhaa tu akaenda akapiga msumari mzito.
Watu kwa kuongezea tu, watu wa VVIP walikuwa hawajarudi kwenye viti.
Lakini
Yaani si wale unajua VVIP si kuna good life, sio kama mkululu kule mpata mpatae. Kwa hiyo unatoka pale half time unaenda zako kupiga gahawa kidogo na kashata, maji baridi kidogo au maji ya moto, wakati unasubiri kipindi cha pili. Sasa ndo anatoka Mo Dewji, anatoka mhandisi Hamad Masauni na wenzie mwana FA. Sasa wanatoka wanakuta uwanja umenyanyuka. Vipi vipi vipi? Akaambia imekaa mbali anakotagia kule njiwa. Watu wa nani? Debora. Debora. Watu, tutaonaje goli? Watu wakaenda kwenye Azam hapo. Haraka haraka wakaona chuma imekaa hatari. Endelea na mzee.
Hivi ni Debora au ni Dibra?
Debora huyo. Wewe unacheka nini?
Eh? Gharib, naomba nipate jibu kutoka kwa Gharib.
Yule si Debora? Debora.
Yule bwana, yule jina lake linaandikwa Debora. Unajua sasa iko hivi, utamaduni wa lugha unabadilika kutokana na mazingira. Umeelewa eh? Kuna kitu tunaita native speakers. Yule linavyoandikwa ni Debora. Sawa? Kwenye kutamkwa kuna watu wanatamka kwa namna ambavyo wanajua wao. Kuna utamaduni wengine wanaita D Bora, kuna wengine wanaita Dibra, kuna wengine wanaita Debora. Umeelewa eh? Lakini inavyoandikwa ni Debora. Sasa sisi huku si Waswahili na yale majina si yapo huku mengi, yule anakuwa Debora au unasemaje? Au unasemaje?
Si swali wamekuuliza wewe? Aswa mimi nanihusu nini? Wewe si ndio umeulizwa? Wewe ndio unaulizwa yule nani?
Anayewiwa kumuita Dibra amwite. Hayo yote tuachane nayo. Yule anaitwa Fernandez Mavambo. Tumemaliza mjadala.
Wewe hutaki la Debora. Hivi shida ya Debora iko wapi? Mtu kichwa Debora, shida kwa. Kuna watu wanaitwa Bahati. Bahati jina linakuwa lina sehemu zote. Kuna Bahati wa kike, kuna Bahati wa kiume. Kuna Lulu, kuna Lulu wa kike, kuna Lulu wa kiume. Mimi mdogo wangu ananifuata wa kiume, anaitwa Lulu. Na sababu ya kupewa hilo jina ni ule oh, Lulu iko mbinguni. So kwamba wimbo wa zamani mtoni sio kijicho, akapewa Lulu kwamba Lulu ni kitu cha thamani. Lakini sioni shida. Mbona kuna mtu alikuwa anaitwa Joyce, shida iko wapi? Sehemu kiitwa Joyce na hujui boli hapo ndio lakini kama unajua unaitwa Joyce au unaitwa Neema, umeona, au unaitwa jina la kike kike zaidi nani?
Gift.
Gift liko kote kote, si kuna mtu anaitwa Gift Macha?
Mwajuma.
Mwajuma. Mwajuma.
Au Mwanahamisi.
Mwanaami. Sasa ukiitwa hilo afu boli hamna, wazungu hamna, unaitwa Mwajuma, wazungu hakuna. Watu wataambia Mwajuma hamna kitu, lakini ukifanya vitu wanalifuta kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kwa hiyo bwana mzingatie yeye atakavyosema ndio utakavyoenda.
Mavambo Fernandez.
Naam. Kuna mtu ambaye yuko mkoani anawatazama sasa hivi, naye anatamani kuwa moja ya watu ambao watatazama mechi za Simba na Yanga. Tunajua dabi mara nyingi zinakuaga Kariakoo kwa sababu hawa watu dabi mara nyingi zinakuaga Dar es Salaam, sorry. Hawa watu ni wanatokea Dar es Salaam, Jangwani, Kariakoo, si ndio? Sasa kwa mtu ambaye yuko mkoani anataka kucheza Betika, mpe uhakika wa yeye kufika Dar es Salaam.
Bwana niwaambie tena, nitazame kamera kabisa. Ndugu zangu mnaniamini na mimi sina janja janja. Hapa ni ukweli kabisa. Kwa wale ambao wako mkoani, ukibeti na Betika, au sio bwana, ukawa mshindi katika mtoko wa kibingwa. Betika tutakukatia tiketi. Sikiliza vizuri witi, tiketi ya ndege kutoka mkoa unaotoka kuja Dar es Salaam, kwenda na kurudi, go and return ticket ya ndege. Achana mambo ya basi, shekhe, unasafiri kutwa nzima unavimba miguu kama foundation ulipaka, ukifika Morogoro imekwisha, unarudi kwenye uhalisia, watu ndo wewe. Maana umetoka umejipodoa. Unajua siku hizi kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanaoamka asubuhi wana muonekano wao, alafu kuna watu unakutana nao jioni kwenye mtoko, Bwana, kwa hiyo kuwa makini bwana Mzinga kwenye kuangalia. Kwa hiyo ukisafiri na basi foundation makeup inakwisha, lakini ndege ni shwa pa. Kutoka Mwanza kwa mfano saa 1 kamili pa dakika 45, saa 2 kasoro shwa unatua Julius Nyerere International Airport na kibegi pale na sisi tunakupokea, tunakupiga picha huko Dar es Salaam, huko Julius Nyerere. Mambo ni ya Betika tu, go and return ticket. Lakini ukifika Dar es Salaam hatukuachi, tunakupokea na special hire car, unakaa unaburudika, kiyoyozi, unakula koma sava unjani mpaka unapelekwa hoteli yenye nyota ya hadhi ya nyota 5. Yaani kule mashuka yake kama ni jeupe ni jeupe. Unaelewa wewe mzee? Unajua kuna mahala shuka jeupe linakuwa kama ni la maziwa, lakini pale nyota 5 shuka
Naelewa.
Jeupe ni jeupe.
jeupe ni jeupe, ile towel jeupe afu sio lile la kukwangua au unajifuta ni ile ukifuka unafanya hivi, yani maji ina absorb maji ukitoka kuoga, afu si unaoga na ndoo unachota, unaingia kwenye jacuzzi, unatiwa pale maji ya moto, unachagua pale maji ya moto kidogo vuguvugu. Hiyo ni Betika, inakupa vitu vya maana kabisa. Ukiacha hivyo, kuna mtoko wa kibingwa, yani mtoko ule ile bata. Bata la mtoko wa kibingwa. Sasa hapo ndo kuna balaa. Unakula burudani ya mziki, wasanii unawaona bure, yani wewe ni kuenjoy maisha. Unaona mapiano, bongo flavor, unaona singeli, unaenjoy maisha. Hiyo ndo Betika, ndo raha ya kubeti na Betika. Kwa hiyo mtu wa mkoani usiogope, beti na Betika na utakuwa umebetika kweli kweli. Mambo ni bulbul, una mashaka? Sisi ndo Betika mabingwa.
Sawa bwana, tukizungumzia Simba na Yanga tunazungumzia historia kubwa ya mpira and most especially Tanzania.
Hiyo
Matukio mengi sana yametokea yametokea na yamekuwa ni historia kubwa. Ukizungumzia Simba na Yanga unazungumzia historia ya mpira wa Tanzania. Ghalibu Mzinga, tukio gani kubwa ambalo wewe unalikumbuka zaidi kwamba hata mtu ambaye anakutazama sasa hivi acheze na Betika naye haje kuwa miongoni mwa watu ambao watatazama matukio makubwa na kuweka historia?
atakuwa na tukio kubwa zaidi ya Hamsa bin Wahid.
Usizungumze, naomba azungumze.
Hilo sikio lake sana katangaza yeye.
Naomba aongee Ghalibu Mzinga.
Basi nisamee brother
Matukio yako mengi bwana.
Subiri kwanza, kuna vitu vingi, kuna vitu vingi, kuna vitu vingi.
kwa kukujigia. Basi sawa, nimekaa kimya.
Ehe, kwani havija kung'olewa viti pale? Si ndio miongoni mwa matukio makubwa?
Nataka kutaja hilo lakini
Sasa ndio nakwambia kuna matukio mengi kwenye Simba na Yanga.
hiyo baba ya viti hiyo. Bwana Hamisi Jocelyn Tambwe aliweka kwenye kono la Mungu kama Maradona, akaitua hapa akaiweka, watu wakaambia ameshika. Refa akaambia weka kati chuma hiyo. Watu wanaangalia, refa akageuka, weka pale. Watu nini? Kashika, akaambia weka mpira pale.
Acha azungumze Ghalibu Mzinga.
Kupiga hatuwezi.
Basi namkumbusha Mzinga alikuwa bingwa wakati huo.
Ile mechi, mimi nilikuwa uwanjani ile mechi wewe.
Uwanja upi?
Huyu bwana huyu.
Wakubwa huko.
Mimi nilikuwa uwanjani. Kuna matukio mengi sana ambayo tumeyashuhudia, mimi ambayo nimeyashuhudia na ambayo sikuyashuhudia. Ya, lakini kwenye tukio kubwa Baraka ametizi hapo. Ehe, Baraka ametizi tukio kubwa. Basi nagairisha, na change gear angani.
Endelea ile tukio kubwa.
Na change gear angani.
Ile ifafanue bwana, wewe Mzinga vipi?
Tukio kubwa bwana, kushuhudia kuwa sehemu ya uzalishaji wa matokeo ya mechi ambayo ilitoa matokeo ya mabao mengi kwa miaka hivi karibuni. Umeelewa? Kwa maana mabao 5-1, jumla mabao 6 yamepatikana. Kuwa sehemu ya hiyo mechi kwa sababu nilikuwa mtangazaji. Ile ilikuwa unajua ile mechi wakati wanaingia kucheza ilikuwa kama mzani sawa sawa. Umeona eh? Kwa ubora, sababu ilikuwa ndo mechi ya kwanza kabisa ya msimu. Kwa hiyo wakati wanakutana pale nilikuwa naamini hii mechi ina 0-0, 1-0, 1-1, yani haivuki huko. Sasa goli la kwanza hao wakachomoa 1-1. Likapigwa la pili, nikaona matokeo yanafanana. Likapigwa la tatu, nikaanza kuona lilipopigwa la nne nikaanza kuona sio vitu vya kawaida. Na ndio maana kwenye goli la nne pale mimi binafsi wakati natangaza nilikuwa najiuliza ni kweli au au na ndio maana nikasema hii sio ndoto.
Ndio ni kweli.
Huu ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Yes, ile ni picha ambayo mimi nilikuwa naifikiria. Umeona kwamba hii inatokeaje hii?
Likapigwa goli la 4. Lilivyokuja kufunga goli la 5 akasema yeye sasa hii too much. Ni wananchi mmezidi sifa. Likapigwa goli la 5 nikasema kisasi kimelipwa, kwa sababu wale 2012 walifungwa mabao 5-0 uwanja ule ule.
Hiyo nilikuwa uwanjani kaka hiyo.
2012 ushafika da?
Mimi chuo nimeanza 2011 babu. Dar es Salaam UDSM ndio mwaka wa kwanza 2011 SJMC chuo nilichokuachia wewe.
Wewe.
Mimi niko mjini Dar es Salaam na nikapotea Ubungo siku hiyo na kusisahau hiyo siku. Nimepanda ile daladala kutoka pale uwanja wa Mkapa Temeke. Sasa mimi nilikuwa nimekariri vituo. Natakiwa niende hostel block A UDSM. Mimi nakuwa na main campus. Kama bibo si wewe shekhe, mimi wewe vipi? Wewe bwana vipi? Mimi nimekaa main campus wewe.
Wajanja wote watu wa mikoani wanakaa main campus hapo. Wakae karibu na chuo, watu wa mikoani wanakaa main campus karibu na chuo. Watu wa mjini wote Mabibo.
Wewe bwana mabibo na wewe no, bwana vipi bwana? Mimi nakaa chuo pale. Umeona mkuu wa chuo akipita namuona. Huyu paka wewe utamuona wapi?
Mkuu wa chuo unamjua wewe?
Wakati alikuwa Profesa Rwekaza Mukandala.
Ndio mkuu wa chuo huyo. Yule ni vice bwana.
Vice ndio. Ndio alikuwa ni vice bwana. Alikuwa ni vice ndio.
Mkuu wa chuo nani?
Alikuwa wakati alikuwa ni Beni Mkapa nadhani. Hakuwa alikuwa nani?
2011.
Hakuwa Jakaya. Ndio, hakuwa Jakaya. Ndio, hakuwa Jakaya.
Sawa bwana, sawa.
Nimesahau lakini ila kumbukumbu zaniambia hakuwa Dr. Jakaya Kikwete. Nakumbuka sababu ya kwanza mimi mkuta kwa sababu anapohutubia mpaka ile siku ya madude yale ile ya mimi sikuvaa josi nilikula nyoya, lakini umeona bwana kwa mambo ya hapa na pale.
Wewe Rwekaza umemkuta yeye.
Lakini degree imo. Sio kwamba nilisikumaliana nilimaliza. Hiyo mechi niko uwanjani.
Kabla hujamaliza, kabla hujaenda kwenye mechi. Wewe umemkuta Rwekaza Mukandala.
Ndio.
Sisi tumemwaga.
Wewe si umemwaga mzee anaondoka mzee wetu.
Mkandala anaondoka, anaingia Nangisie.
Ndio, huyu mtu wa maana sana, huyu mtu wa maana, huyu mtu wa viwango.
Ametukumbusha matukio.
Sana. Sasa hiyo mechi anayozungumzia ambao Mzinga anapotangazwa goli la 5 akawa anasema kisasi kimelipwa. 2012, yani ule msimu 2011 12. Shomari Kapombe anacheza Simba ujue. Kamkude ndo kadogodogo, yani ndo kametoka, yani ndo mechi kubwa ya dabi ya kwanza Mkude anaingia tena tokea benchi. Wakati huo goalkeeper wa Simba Juma Kaseja, nakumbuka alikuwepo marehemu Patrick Mutesa Mafisango, alifanya balaa kubwa sana, Emmanuel Arnold Okwi. Ndio nimetoka kule chuo UDSM kule main campus nikaenda paka kwa Mkapa. Wakati ule uwanja wa Taifa. Felix Mumba Sunzu. Umeona? Sasa baada ya mechi, umeona siku ile Mwananchi amekula 5 bila Hamsa bin Sufri na wameteseka sana. Nakumbuka kocha pale chini alikuwa Fred Felix Minziro. Umeona Konstantin Papic alikuwa jukwaa na shati lake jekundu. Jeupe sorry. Akavaa jeupe. Papic akavaa kakaa yeye kwa jukwani. Umeona wakati Mahbub ndo anataka kuingia ingia Yanga. Wakati kulikuwa na mvurugano mkubwa, Lord Nchunga ndo alikuwa mwenyekiti wa Yanga. Vurugu nyingi Yanga, kina Chuji, Shedrack Nsajigwa. Nsajigwa akajivunja. Nakumbuka wakati Shedrack John Nsajigwa amejivunja kwamba hawezi kuendelea na mechi, kocha Mzila akageuka kwenye benchi akamuona Godfrey Taita. Taita akajifanya ameinama amuoni kocha. Kocha akamwambia Taita pasha kidogo. Taita akavaa pensi kubwa kubwa hivi vikuta zake mfupa na pensi. Kwa hiyo wanamwambia pasha, akanyanyuka kama anataka kupasha, lakini akamchungulia Bron Nsajigwa, kweli ameumia. Kumbe Nsajigwa na yeye ameona hii mechi siwezi kuendelea nayo, akapatapata. Ila anaingia ndani. Si unaelewa? Taita anaingia ndani, hajakaa hata sekunde ngapi anakutana na Emmanuel Arnold Okwi, anakuja na mali. Okwi anaingia na mali, anaingia ndani hivi, Taita kamvaa tuta. Penati. Yanga wakati huo alikuwa kwenye hali ngumu, akala 5 bila. 2012, miaka mingi. Juma Kaseja, na Juma Kaseja amefunga penati. Juma Kaseja, Juma kafunga penati. Yule golikipa kweli ujue. Sasa Okwi amefunga haya, akakosa kufunga hat-trick siku hiyo, ndo akasema alikuwa na nafasi kubwa ya kufunga hat-trick siku ile, ila aweze kufuta rekodi ya Kibadeni ya kuifikia, yes, rekodi ya Kibadeni. Yanga akafungwa 5 bila. Sasa baada hapo wakawa na mara draw, ule anashinda kidogo 1 bila, 2 bila. Nakumbuka ile mechi wakafa akina Ngoma, Kina Tambo waliofunga msimu mara 2-0 zote 2-0, baadaye 1-1, mara akaja akina nani Kagere, akaja kina nani Okwi alifunga, nakumbuka mechi moja ya tarehe 8 kwa Machi, siku ya goli amchungulia Batezi, akaja kichwa na nini. Wakaja wakafungwa tena Yanga magoli 4-1 kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports wakati ule, sasa CRDB Federation Cup. Na hiyo mechi Chama alifanya balaa kubwa. Ule Brazil Gerson Fraga Vieira alifunga goli la kwanza. Ukisikiaga Owen kwenye zile outro za Mpenja TV ndio ilikuwa hiyo hiyo imetokea ile pale. Baada hapo ikachukua tena muda mrefu. Yaani tano hazitokei hivi hivi. Ndio bwana anatangaza wanakula 5-1. Kisasi kimelipwa. Kwa hiyo ukifungwa 5 Simba na Yanga haufungwi kesho tena. Yaani inachukua muda mrefu sana. Yaani sio kawaida, yaani matokeo yanakuwa sio kawaida. Ndio maana bwana goli anakuambia sio kwamba unaota, ni uhalisia. Yaani kuwa ni nadra sana Simba na Yanga yakafika magoli 6 kwenye mechi moja au moja akashinda goli 5. Kwa hiyo ikitokea sasa hivi ukienda tena ukasema tutawapiga tena, unaona mechi ya mwisho 2-1 tutangaza mimi na wewe. Umeona mechi ilikuwa inakwenda. Yaani mechi dume, kila mtu anakuja anakuja, akaishia magoli 3. Yanga akashinda 2-1, lakini unaiona kabisa ni mechi ambayo singezalisha magoli hata 4. Kwa hata hii mechi inayokuja sioni kama inaweza kuwa na magoli mengi. Umeona? Yani huwa hazitoki, yani nadra sana zikafuatana 5-5, yani ni ngumu kweli kutokea. Ingawa inawezekana pia. Kwa hiyo matukio ambayo Mzinga ameelezea haya matukio mimi nakumbuka hilo la 2012 5-0, alafu nikaja kushuhudia kwa macho yangu mnyama naye akichukua mkono. Tena yule Pacome na Mzize ilikuwa ni balaa kweli kweli.
Ya kumbukumbu nyingine ni ile ya 3-3.
Ile Mrisho Ngassa akaipokea mali akapiga. Mjomba akafanya hivi. Afu mjomba akapiga. Akachukua mali hapo half time hiyo. Mnyama amekula thalatha bin sufuri. Elezea bwana.
Ile mechi bwana, ile mechi mimi nilibahatika kwenda uwanjani, lakini sikuingia ndani ya uwanja.
Kwa nini?
Ilikuwaje?
Unajua ile mapenzi ya mpira tu. Tiketi sina, afu mimi nakaa Temeke pale karibu na uwanjani. Nikasema hii mechi sina tiketi, lakini siwezi kuangalia kwenye TV.
Naenda.
Naenda huko huko uwanjani. Kwa hiyo baada ya kufika pale uwanjani, kuna sehemu kuna zile barabara zile nje ya uwanja pale. Tiketi ya kuingia sina, watu wanaingia fresh, mimi nikakaa pale tulikuwa tunaangalia. Sasa pale watu hivi, njano na nyekundu, kijani na nyeupe. Mechi tunaangalia juu kwenye screen hivi, dada. Chuma ya kwanza. Sasa tunajua ndani inawahi. Goli likifungwa ndani linawahi, si ndio?
Kelele mnasikia.
Kwa unasikia uwanja umeenda juu. Watu afu Yanga kuna wanaonekana anaenda kushambulia. Watu tayari Yanga huko watu wanaanza chuma kweli. Chuma ya kwanza, chuma ya pili, chuma ya tatu. Umeona eh? Half time.
Hamisi Diego.
Sasa hapo nje amesichiza.
Diego mtu hatari huyo.
Hesabu nje.
Msichiza Diego. Mpe Mzinga bwana na vitu Mzinga.
Mtu kutoka Kampala.
Mtu hatari.
Hapo nje wakati ule zile nyimbo za Msaga Sumu ndo zina trend. Ndo inapigwa ile naipenda Yanga mtoto wa Jangwani. Si unajua ile? Ndo linapigwa pale.
Yule mtu hata msakasumu mwanaume mashine.
Ah?
Mashine, mwanaume mashine. Mashine sio nani, sio ile nyingine, sio mambo yale. Mashine kufanya kazi ndio maana yake. Wewe vipi bwana? Endelea bwana.
Sasa baada ya chuma tatu huku Msaga Sumu ndo anapigwa huku watu wanaruka na njano na kijani yani ndo wanaruka. Watu wa Simba wengi wamekasirika. Sasa uko uwanjani sasa. Oya, geti la huku la Duse ili karibu na Duse huku.
Duse.
Watu walikuwa wanashuka, si ndo watu wa Simba wanakaa huku?
Anakimbia mechi.
Mashabiki wa Simba wanatoka, watu wamekasirika, wanachukua pikipiki, wanachukua magari yao wanaondoka.
Ndio.
Hivi watu wengi. Ushaona?
Half time hiyo.
Half time. Sasa watu wakiwa wanajua kabisa kwamba ndo zile tano zinalipwa.
Tano zinalipwa. Yanga wanaona leo hawa tunao, tunatia tano tena. Alafu Simba ilikuwa na watoto wengi.
Watu kina Ramadhani Singano Messi.
Akina
Mtu mkubwa alikuwa Bedi Pacome.
Kadas William. Muona na Cholo alikuwepo.
Yeah.
Nasro Masudi Cholo.
Cholo, Gilbert Kaze, yeah.
Gilbert Kaze.
Sasa ile mechi baada ile watu wanaondoka ondoka ile, mimi nilikuwa na experience kitu tofauti. Pale sasa wakati watu wanashuka wanaondoka, kuna watu ndo wanatumia ile loop kuingia. Unajua ile? Kuna watu wanaingia. Hiyo nazungumzia kabla hajaweka hii mitambo ya niyo kupita.
Ya ilikuwa haipo N-card.
Hamna.
Kwa hiyo watu wakatake advantage.
Na yeye
Sasa angalia alivyokuwa mambo ya ajabu.
Mimi nilienjoy zaidi kukaa pale.
Kuenjoy kwa TV.
Hujatuambia.
Kwenye TV. Yani nilikuwa na enjoy ile atmosphere, watu wanavyoingia wanatoka nini, nikasema hapa natulia. Alafu screen kubwa. Kwa hiyo nikatulia. Kipindi cha pili ikaja ikapigwa chuma. Sasa ndio ile uwanjani kama kawaida.
Labda moja hiyo.
Moja. Alafu huwezi amini. Yaani limefungwa Simba ndo wanapata goli moja, lakini mashabiki kwenye TV ukiangalia wanashangilia, wana goli hili.
Wanashangilia.
Moja.
Alafu wanashangilia kwa nguvu. Mimi nikajiuliza, inakuwaje? Yaani wanapata kigoli kimoja alafu wanashangilia kwa nguvu. Bwana, kumbe ndo walikuwa wanawatia uchizi wale wachezaji. Wakaenda wakapiga ya pili.
Chuma ya pili.
Oya, ilipopigwa ya pili, huku nje huku kumebadilika, ndani kumebadilika. Sasa ile chuma ya tatu ile kule Msagasumu akabadilishwa, ikaja ile naipenda Simba ile.
Simba shabiki wa damu.
Ehe, kaja naipenda Simba, mshabiki huku nje kumebadilika sasa. Wale watu walioondoka wale wanarudi haraka haraka, wanarudi kwenye mabao naangalia kumebadilika nje, watu wa Yanga wamekuwa pole. Kwa ile mechi ina experience ya kipekee kabisa.
Tatu.
Hizi timu bwana, hizi timu usizifanyie maskhara.
Ndio. Watu wacheze Betika.
Na
Wabeti.
Watu
nikuhakikishie Mzinga azungumzie hiyo mechi, kocha wa Simba Sports alikuwa ni Abdallah King Kibadeni King Puta. Alafu msaidizi wake alikuwa ni Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini Pereira. Kuna moja akanyanyuka Kibadeni akamwambia tulia. Unakwenda wapi? Si unajua Julio mambo yake, twende tunao akaambia.
Tulia.
Wategeza mipango 3-3. Ngasa aliahidi atachoma nyumba zake zote asipofunga, afa alifunga siku hiyo. Mjomba alifunga. Kwa ni mechi kali ya 3-3, Mzinga amenikumbusha mbali kweli. Lakini ya mwisho ya 2-2 usisahau pia.
mbili mbili haya.
Anafunga goli Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty baada ya Yondan kucheza foul, referee Jonisia Rukia. Muona bwana akaifunika penalty.
Ile wagombana nje ndani.
Nje ndani, nje ndani.
Nje ndani.
Sasa mpira unarudi ndani ikiwa kwa penalty. Half time 1-0. Kipindi cha pili kinaanza tu, Kunguru wa Lubumbashi Deo Kanda, mzee wameota mapembe namna hii, anatia chuma, ndo alioumia hiyo siku, hakuwahi kuwa bora tena toka, kwa sababu ndo siku alikandamizwa, alipiga mpira lakini aliwekwa mguu vibaya mno, ndo pale akapata majeraha makubwa ambayo hakushine tena Simba.
Alipata injury.
Simba akiamini sasa 2-2, akiamini mambo ndo mambo sasa. Tunawaweka hapa Kipenseli, Balama, Elia Mapinduzi.
Ile Simba ya moto ile.
Simba ya kweli hiyo. Yanga unajua anacheza Nyamie, Gisle Nyamie, yipe. Yipe striker. Upo.
Nipo.
Yanga ile haikuwa madhubuti kama sasa hivi. Sasa hivi wananchi wanaingia uwanjani vifua mbele. Wakidraw wao wanalia wao, wakishinda moja wanakasirika. Sisi moja ndo nini sasa?
Wanataka tano tu.
Sisi hatutaki bwana. Wameshinda hao ujue. Umeona ile Yanga wakishinda moja, alhamdulillah. Yaani mpaka refa please filimbi ndo anaanza kushangilia. Nakumbuka kuna mechi moja Yanga na Mwadui pale kwa Mkapa. Piga nipige, piga nipige, Mwadui ya Julio hiyo. Yanga wanafunga goli la mwisho, anafunga Waziri Junior. Yanga wanalia. Yanga na Mwadui wamechanganyikiwa, yani tumeshinda dakika 90. Mungu, yani paka shingo inauma kwa dua tunaiombea Yanga ishinde. Ilikuwa hatari wewe, tumeanza kuona mpira jana. Alafu sasa Balama Elia Mapinduzi Kipenseli anagonga muhuri wa moto. Bonge la shuti Aishi Manula yule hawezi kusahau katika magoli ya kikatili amefungwa katika kari yake Balama Mapinduzi. Unaelewa bwana? Wakati Simba tutaongeza kuna deki inapigwa cross na Adeyum Saleh Machupa. Beki ya kushoto hiyo. Wewe unaangalia mambo yake na Lomalisa ameingia saizi akina Kibabage. Yuko mtu anaitwa Adeyum Saleh Machupa huyo. Anaiweka Mohamed Mo Banka anaingia na Zimbwe, linaingia goli la pili, anakimbia kwenye kona zile rasta, unajua Banka alikuwa ameachia rasta zinapepea namna hii. Kwenda kwenye slide pale, wakaanza kupiga mauno ya Kizanzibari yale. Uno la wapi hili? Wakati umetoka wimbo si uno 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 uno. Tunaelewa mambo hayo bwana. Mambo ni mazuri. Mechi kamalizika 2-2 na Simba kakoswa yeye. Yaani hiyo mechi Simba kakoswa yeye. Ndio baadaye linapasha liipe pale anataka kuingia ipe Gisi Nyamie. Kocha Mkwasa hiyo. Boniface Chazi Mkwasa master, kocha wa Yanga Afrika. Vipi bwana?
Hatari, hatari. Hizo ni baadhi ya historia za dabi za Kariakoo.
Kumbukumbu za Simba.
Wote tunajua dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa ndogo hata siku moja. So cheza Betika ushinde tiketi yako kutoka mkoani, lakini pia upate nafasi ya kutazama match live ya Simba na Yanga dabi. Mimi naitwa Whitney Wanda.